Nipingi hata kidogo. Nikisema mi naenda pale namuelekeza kila kitu. Ah, bwana hawezi kukujua.
Mimi nakuaminia, lakini sasa wewe unavyomwona mwelekeo wake vipi?
Eh. Yaani mwelekeo wake ndo anaenda. Yaani anaelekea mule mule. Mimi vitu vyote unavyonielekeza niende nikamwambie.
Mm.
Mimi namwambiaga, mbona namwambia bwana sikiliza. Pale mimi na blaza yangu ni kidali. Unamjua yule ana mwili fulani, gym kila siku anaingia na body yenyewe. Yaani ukisema mtoto upo na mwanaume mwenye body, yaani yule anko anatulia, yaani anajitosheleza. Akamwambia kweli yule anakutaka.
Kwa hiyo huwaga anapochukua hela vile na anavyokugea umpelekea, anapokea na anafurahia nini fresh. Chips chips anakula fresh.
Tena anafurahi vibaya mno. Anakwambia jamani, mimi mbona mkaka sijawahi kumuona, alafu ananiletea mimi vitu kama hivi. Jamani, mimi naogopa. Nikamwambia usiogope. Yaani ukiogopa ndo unapoteza bahati. Yaani yule pale blaza yangu yule mstaarabu ndo maana akakupenda wewe. Wewe unafikiri wanawake wapo wangapi hapa mtaani na akakuona wewe?
Alafu umesikia? Yaani yule kama akijaribu kutuliza mapepe. Mimi nataka kuoa.
Au usiniambie baba.
Nataka kuoa kabisa kwa sababu hiyo ndio maana sitaki kumchezea yule sitaki kumchezea kabisa. Gharama zote anazotoa hizi.
Mm.
Lengo langu nimtengenezee mazingira, nimchukue. Yaani akikaa tu kwenye 18 ndani.
Ah. Okay, kwa hiyo yani ndo maana unajaribu kumpa sana kwa sababu uteke hisia zake, yani kwamba huyu mwanaume sahihi sana kwenye maisha yake.
Yule sasa hivi mwanamke yani unaweza ukawa ukatumia mbinu ya yani yeye akupende.
Ah.
Kwa sababu mwanamke ukimhudumia, mwanamke ukimjali, ukimpa muda wako, vizawadi vizawadi hivi, lazima umteke.
Ah. Eh. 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 Anakuwa na enjoy.
Kwa hiyo ukimteka tu ni rahisi kumfanya chochote. Ushaona?
Okay.
Yani pale atakwambia bwana nakuweka ndani, kwa sababu siku hizi wanawake hawaangalii tena sura, wanaangalia care.
Eh. Matunzo. Ana matunzo anayapata.
Kwa hiyo
Blaza matunzo. Ah, mbona unayatoa na mimi nayapeleka?
mm.
Yaani kama ilivyo.
Mm.
Napeleka kitu kama ulichonipa. Kama zawadi ya ile ya ua ile, afu katikati ukatia nyekundu tatu ile.
Mm.
Kafurahi huyo.
Mm.
Anakwambia jamani, sijawahi kuwa na mwanaume akaniletea mimi zawadi. Nikamwambia tulia sasa. Hizi zawadi ndogo ndogo. Yaani tulia. Hasa cha kufanya ukienda kwenye hisia zake yeye alivyokuwepo, wewe unatoboa maisha.
Mm.
Haki ya Mungu. Akamwambia sawa.
Yule akiacha tu mapepe, namfungulia biashara, anakaa anatulia. Yaani yule namfungulia hata saluni, kama anataka saluni namfungulia saluni, kama anataka duka namfungulia duka. Akae atulie, sitaki azuule kokote.
Wala kapata bahati huyo.
Ah.
Kapata bahati. Na mimi bwana blaza, mimi nikutoe shaka.
Mm.
Nikutoe shaka kabisa. Yaani mimi hata usiponipa hata shilingi 100, lakini lazima nikuhakikishie kitu unachokitaka umekipata.
Alafu wewe kuhusu kupewa hata hela na nini, wewe usijali, wewe usiwe na haraka.
Eh.
Seti mpango, utulie.
Ah. Eh.
Alafu wewe ndo utakuja kufurahi zaidi.
Okay.
Sijui umeelewa?
Ah, nakuelewa blaza.
Kwa sababu hata hivi vitu ninavyompa yule mwanamke ni vidogo sana. Naye akishaingia kwenye maisha yangu atapata zaidi ya hivi.
Eh.
Kwa hiyo hata wewe, mimi sina cha kuongea sana.
Mm. Basi mimi blaza nikutoe shaka.
Mimi sina kuongea sana.
Yaani nikutoe shaka kabisa kabisa.
Mm.
Yaani wewe jisikie kuanzia leo hii ambayo nimekufuata tena. Yaani yule mtoto kashakubali na kila kitu kimeenda sawa. Yaani hata ukimuona hivi kwenye macho yako, hata ukimuona hivi anakujua.
Mm. Mm.
Yaani nimemueleza picha yako yote, nimemueleza. Na uzuri wewe unamjua, afu yeye hakujui. Kwa hiyo ulivyoniambia tu bwana mdogo wangu, ile chombo mimi naitaka. Nikasema pale blaza mimi nakufanya kazi.
Alafu yule pale kuhusu kunijua atakuwa ananijua, sema si unajua mtu kidole, yaani mpaka umuonyeshe bwana yule pale, sema sasa ndo hajai kuniona hivyo.
Eh. Ah.
Ila mimi yeye kwa sababu sinampenda afu na ndio maana namjua.
Basi sawa blaza, hapa subiri kwanza niende hivi juu. Eh. Nichukue kwanza visoda soda vijuisi hapo mimi narudi.
Basi haina noma.
Chap chap.
Unageuka sasa hivi?
Eh, sasa hivi.
Poa, nakusikilizia basi hapo.
Ah, poa blaza.
Haina noma. Kidogo mjanja huyo. Alafa kafanikisha mchongo, atafurahi. Atafurahi. Samani dada. Samani. Mambo mzima eh?
Poa. Mimi mzima sijui.
Ah, mimi niko poa. Nilikuwa na rafiki yangu hapa ameondoka sasa hivi, yani kama Mungu hivi, yani yeye anatoka tunaona pita hapa.
Mhm.
Mm.
Na mimi nalikuelekeza vitu fulani fulani kuhusu mimi.
Rafiki yako gani?
Sikia hivyo. Yaani ndo anamalizikia hapo, yani ametoka sasa hivi hapa tena anarudi muda sio mrefu.
Hamna ambacho amenielekeza mimi.
Lakini wewe si Mary lakini.
Ndio.
Yaani hauna habari yoyote uliyoipata kuhusu mimi?
Hamna habari yoyote nilipata kuhusu wewe. Yaani wewe ndio unaniambia.
Mary, hebu acha masiara basi. Mtu akikupenda, sawa, usimfanye akavunjika moyo. Mangapi nayafanya kwako? Mbona vitu vingi nakupatia, unataka kunielewa? Eh? Naonyesha
Mimi ndo sikuelewi wewe unachokiongea. Yaani unachokiongea wewe ni kipi ndio unakisikia kwenye masikio yangu?
wanawake wanadharau jamani. Yaani mtu anakuja anakupenda, mtu ana malengo makubwa na wewe, mtu anawaza vitu vikubwa na wewe, wewe unakuja tu unaanza kumvunja moyo. Sasa mtoto wa watu ili nijiue, labda nijitoe, nijizuru, ionekane mimi nina tatizo, umeona? Ionekane nimelogwa, kumbe sijalogwa. Wewe mtu natumia gharama ngapi kwa sababu yako? Nakupatia zawadi ngapi? Mary, lakini unashindwa kunielewa. Wewe unataka kuniambia hujapata taarifa zangu mimi zozote?
Kwa mkaka. Hizo gharama unazoziongea mimi sizijui. Hizo zawadi mimi sizijui. Hamna ambacho ninachokijua. Yaani wewe ndio unaniambia mimi ya mambo.
Mary, mara ya mwisho namtuma jamaa anakuletea ua nimeweka hela ndani. Nikamwambia mpelekee, na anasema kabisa hapa kwamba unafurahia na unapokea zawadi zangu kila siku. Leo unaniambia kwamba hujai kupata chochote kuhusu mimi?
Itakuwa kuna mtu anampelekea na sio mimi.
Sio wewe vipi wakati mimi nakupenda wewe na najua?
Hata sio mimi. Haniletei mimi chochote, hata rafiki mwenyewe mimi simjui. Sio mimi.
Mungu wewe, Mary. Haya basi sawa. Okay. Tufanye hivyo kama unavyojizima data kwamba hujapokea chochote changu mimi, poa. Poa, mimi nakubali. Nakubaliana na yote. Basi sawa, mimi nakupenda. Nahitaji uwe mpenzi wangu na kama Mungu ikimpendeza zaidi, na serikali yetu ya awamu ya ngapi ni ikimpendeza zaidi na kuoa.
Sio haraka hivyo. Nitafikiria kwanza.
Mary, kitu gani unatakiwa kufikiria kati ya mtu mzima?
Na mtu na mwanaume wangu ambaye niko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo siwezi kuachana naye kwa ajili yako.
Lakini gharama zangu ulikuwa unapokea na unakula.
Gharama gani wewe? Wewe umekuwa chizi?
Nimekuwa chizi tena leo. Mimi nimekuwa chizi Mary. Mary, mimi nimekuwa chizi tena.
Wewe unaongelea gharama gani? Mtafute huyo Kevo akueleze vitu kwa anapeleka kwa nani.
Yaani zawadi zangu zote ulizokula mwanamke wewe. Mary, kweli wanifanyia hivyo?
Hebu niachie. Sikia nikwambie, kaa mbali na mimi. Mtafute huyo mwenzi huyo akueleze.
Mtu anakula gharama za mtu, anajifanya leo anijui, mloga.
Ah! Blaza. Sasa bwana sasa hapo majuisi yenyewe nimekosa pale, hajafungua wala nini pale. Hajafungua pale. Sema sasa leo sasa ukinigea huo mzigo nikampelekee. Atafurahi bwana, kwa sababu mara mwisho ule mzigo ule akasema jamani Kivoo, na hata wewe nitakupa zawadi. Nikamwambia nitashukuru sana. Sasa hapo wewe fanya mchakato, mimi niingie hivi, maana duka lenyewe amefunga pale. Wewe fanya mchakato niingie hivi, mimi nikamkeshi pale, afu tujue mbona kinyonge.
Mimi nakusikiliza tu hapo.
Sasa ndo
Sababu wewe unaondoka tu hapo. Na Mary kapita.
Meli.
Nimemuita. Kaja hadi hapa. Namuelekeza, ananiambia mimi kwanza anijui, hajawahi kupata taarifa zangu na anifahamu kwa lolote. Wewe unakuja unaniambia saa hizi kwamba eti sijui nini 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 nini.
Meli.
Wewe unanichukulia poa mwanangu.
Ah, blaza Meli unamjua vizuri wewe. Meli atembei ovyo huyu.
Ndo kapita hapa. Mimi kwani simjui, kwani siwezi ndo nikuonyesha mimi kwamba nampenda yule.
Meli mbona zawadi zote nampa mimi?
Zawadi zote unampa au sio?
Zawadi zote nampa, hela zote unazonipa mimi nampa. Wewe utakuwa umechanganya. Unajua blaza wewe unampenda sana, kwa muda wote unakuwa unamuota muota. Yaani anko wewe yule mwanamke unampenda sana, ndio maana unamuota kila muda.
Basi
Wewe unamuota kila muda. Yaani kusema ukweli kabisa, kusema ukweli kabisa. Wewe yule mwanamke una hisia naye.
Yaani kama muhindi hivi. Kwa hiyo kuna muda unaona kama unamuona hivi. Meli hawezi kupita hapa kifo.
Umesikia? Mimi na akili timamu. Sawa? Alafu najielewa.
Najua.
Ila wewe unanichukulia mimi poa. Sawa? Wewe unanichukulia mimi poa.
Pana.
Meli si nilikuelekeza mwenyewe kwamba huyu ndo namtaka? Si mimi nilikuelekeza? Kwa hiyo apite hapa nisimjue.
Na mimi
Kwa nini nisimjue wakati nilimjua mpaka nikakuelekeza wewe kwamba yule namtaka mimi, naomba unifanyie hivi. Alafu sasa hizo ananiambia mimi simjui.
sasa Meli anasemaje mi simpi zawadi akati zawadi zote za kwake yeye. Sasa mi zawadi zinanihusu mi Meli. Mimi Meli zawadi inamhusu nampa.
Ah, subiri Meli yule pale anakuja. Ngoja. Subiri.
Ana umesikia? Umesikia?
Meli samani. Samani choo.
Umesikia?
Samani, samani. Wewe unamjua?
Simjui.
Wewe ulikuwa unasemaje?
Nitasemaje?
Wewe si unasema ulikuwa unampa huyu vitu.
Nilikuwa nampa huyu. Wewe si ulikuwa sikuletei maua.
Wewe ushakupokea zawadi yote kwa huyu?
Yaani ndo namuona leo. Simjui hata ni nani.
Ya ng'ombe.
Ah, poa, nashukuru dada. Maana nilikuona wewe unanizingua, kumbe huyu ndo kanizingua, basi haina shida.
Meli.
Asante dadangu. Unaweza ukaenda.
Huwa mara mwisho nimekuletea na hela.
Unaweza
Huwa na hela.
Wakoma, umeleta lini huwa mimi?
Haya.
dada, unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Umesikia?
Na.
Kwa unanichukuliaje?
Kama blaza tu.
Unaona mimi kama mpenzi wako kunichuna au sio? Mimi danga au sio?
Blaza. Hamna, wewe blaza.
Sasa umesikia? Nisha kuogea chips yai karibia mara 5. Sawa? Huu wa ndani weka na 30,000. Nisha kugea tu hela hivi 10,000 elfu ngapi hivi nini nini hivi hela vya kucha vya nini nini, nisha kugea mara kibao mpeleke yule mchumba akatengeneze kucha. Alafu havijafika. Sasa umesikia? Vyote unakwenda kunilipa leo. Unasikia?
Yaani mimi? Nisikilize blaza.
Oya.
Unakosea.
Sikia.
Unakosea.
Nakuheshimu.
Sasa mimi nikavilipe vipi?
Nakuheshimu Kvoo. Twenzetu.
Kwa mimi leo ndo naenda kwa mwana.
Kvoo.
Twende blaza. Jamani. Chukua wewe.